Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kusubscribe Uhondo TV. Kama bado basi kumbuka tu kusubscribe Uhondo TV. Iko miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu na updates mbalimbali pale ambapo utakuwa unapata notifications kwa kusubscribe Uhondo TV na kubofya alama kengele ili kila taarifa ambazo tunaziweka hapo basi unakuwa wa kwanza kuzipata kwa uzuri kabisa. Lakini pia tupo Instagram pamoja na Twitter @UhondoTV. Pita na huko uweze kuona vitu gani ambavyo tunakuwekea kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo tumeendelea kukupa updates mbalimbali kuhusiana na kesi ya Mbowe ambayo inaendelea na jana imeweza kukwama na kesi hiyo inatarajiwa kuendelea siku ya leo. Na kuna masuala ambayo iliweza kuendelea kuhusiana na kesi hiyo na vingi vikiwa vinatokea juu ya kesi hiyo, na bado kukiwa hakuna ile kusema kwamba solution kwa maana ya tiba kesi hiyo nini ambako kunaelekea na kipi ambacho kinaweza kikaamuliwa. Bado kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika uendeshaji wa kesi hiyo. Kwa hiyo ni masuala ya kimahakama ambayo kwa sasa yameshikilia wadhifa wa kuiendesha kesi hiyo. Sasa wakati kesi hiyo ikiwa inaendelea, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameweza kuibuka kwenye kurasa za mitandao ya kijamii na kuweza kusema kitu kuhusiana na kesi hiyo ambayo inaendelea. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Tundu Lissu amedai kwamba mahakama inayoendesha kesi gizani si mahakama huru. Hayo ni mawazo yake kama ambavyo ameandika. Akaendelea kuandika, mahakama inayoingiliwa na mapolisi kuhusu nani aingie na nani asiingie mahakamani kusikiliza kesi ni mahakama mateka. Tutakutana shortly na kutoa msimamo wa chama chetu kuhusu hili. Hatutakubali kesi hii kuendeshwa mafichoni. Mawazo ya Tundu Lissu kama ambavyo ameweza kusema hivyo kuhusiana na kesi hiyo ambayo inaendelea. Lakini kwa tunavyojua, mara nyingi vitu vikiwa mahakamani hakuna yeyote ambaye anakuwa na haki ya kuweza kujaji kile ambacho kinaendelea, isipokuwa huwa mahakama inaachiwa iweze kufanya kazi. Hata hivi karibuni wakati Rais Samia Suluhu Hassan akihojiwa na kituo cha BBC aliweza kuzungumzia kuhusiana na kesi ya Mbowe, akasema kesi hiyo sasa iko mahakamani na yeye kama rais hana mamlaka ya kuingilia kesi hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine vitu ambavyo vinakuwa mahakamani vinakuwa si haki kwa mtu yeyote kuweza kuingilia au kuweza kutoa comment au judgment yoyote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendeshwa kimahakama. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Tundu Lissu juu ya hicho ambacho amekitwiti kwenye ukurasa wake wa Twitter kama sehemu ya mtazamo na maoni yake na kile ambacho amekiona juu ya uendeshwaji wa kesi hiyo? Hii ni Uhondo TV na hizo ni updates mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Chazi.